Shika bendera yako alafu ipandishe juu.
Take your flag and lift up to up.
Shika bendera yako, pandisha juu.
Take your flag and lift it up.
Hata kama huna bendera, nyanyua mkono wako kwa imani, alafu taja nchi unaotamani kwenda.
If you not have, but lift up your hands and proclaim what a nation you want to go.
Taja nchi unaotamani kufanya huduma.
Any nation you want to minister.
Taja nchi unayotamani kwenda kufanya biashara.
Any nation you want to go to for business.
Taja nchi unayotamani kwenda kufanya mambo ambayo unayatamani kwenye maisha yako.
Any nation you want to go. Things for your life.
Nyosha juu sana.
Lift up your hands.
Hiyo bendera nyosha juu sana.
Lift up your hands up and say, thank you, Lord.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru.
I thank you.
Ulisema mwenyewe, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, mkiwabatiza watu.
You say, go on to the world to preach the gospel and baptize them.
Hatutakiwi kwenda kuihubiri Injili peke yake.
We don't go to preach only gospel,
Ziko njia nyingi za kufikisha ujumbe.
but there are so many ways to preach the gospel.
Ninakuomba Mungu unipe favor of all nation in the name of Jesus.
I want you, God, forgive me favor for mataifa yote katika jina la Yesu.
Ninayo imani mtumishi hajaongozwa na mwili.
I have a faith. The man of God, they don't feel fresh, but your God is spoken to him upon in this stage.
Mungu umesema naye juu ya hili swala. Ninatamka leo kwa kinywa changu, mimi sio sehemu moja, natakiwa kumove in the name of Jesus.
I proclaim for my faith, I'm not in one place. I want to go forward. Katika jina la Yesu.
Ulimwambia Ibrahimu, toka, toka.
You told Abraham, go, go.
Ibrahimu hakubarikiwa kabla ya kutoka.
And Abraham will not blessed before we move out.
Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano mkubwa hapa nilipo sio sehemu yangu.
There is all big branch. For me and now, it's not my place.
Kuna kazi naifanya ambayo sio kazi yangu.
There is a work I'm doing. It's just my work.
Kuna biashara naifanya ambayo sio biashara yangu.
There is a business I'm doing. It's not my business.
Kuna maisha nayaishi ambayo sio maisha yangu.
There is a life I'm living. It's not my life.
Leo ninatoka kwa imani.
But today, I'm going out by faith.
Begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray.
Fungua macho na lift up your Father, I thank you.
Nyosha tena juu. Mungu ninakushukuru. Asante kwa neema yako.
Thank you for your grace.
Neema ndiyo inayotuwezesha kutufanya tuwe kama jinsi tulivyo.
Grace to be helped, to be at the way we like.
Mtoto wako alifungiwa sehemu moja, alikuwa haoni, kila akiangalia haoni.
You are assigned to be bounded in one place. It never see. Whenever I see, he never see.
Lakini baada ya ibada ya leo, ninayo imani ya kwamba atatoka hapo alipo na kwenda sehemu nyingine in Jesus name.
But after this service, I have a faith. It will be moving forward from now to move somewhere else. Katika jina la Yesu.
Unaamini hivyo?
When you believe, say amen.
Sema amen kubwa. Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
Put your hands together for Jesus.
Mwanadamu kama mwanadamu bila kibali umeisha.
The man as a man without favor, you are finished.
Ndio maana unaona hata Waswahili wanakuambia tatizo nyota.
That's why the people say,
Binadamu lazima uwe na mvuto.
the man, you must have attraction.
Naeleweka?
I'm understanding.
Binadamu kama binadamu lazima uwe na nini? Lazima uwe na nini? Yaani ukitokea hivi, yaani ukikuona hivi unatokea hivi.
Oh yes.
Mwanadamu kama mwanadamu
Oh yes.
A man as a man,
huwezi kuishi mwanangu bila kuwa na kibali.
you cannot live without favor.
Leo watu wengi wanateseka kwa sababu hawana kibali.
So many people, they are suffering because they don't have a favor.
Huwezi kuuza chochote bila kuwa na kibali.
You cannot sell anything if you don't have a favor.
Amen.
Yatadoda hapo.
Yes.
Hata mwanaume ili umvutie pamoja na uzuri wako
If a man, if for the extraction and an income,
Oh yes.
lazima uwe na mvuto.
you must be have an instruction.
Amen.
Hata huduma,
Oh yes.
If a ministry,
ili uwe mtumishi
Oh yes.
in order to be a minister, you must have a
lazima uwe na kibali
Amen.
favor to leading
cha kuwaongoza hao watu.
Amen.
them.
Watu wakikuona namna hii
People, they may see you
Yes.
waseme dadi yule pale,
Oh yes.
and say, that is there.
waseme dadi yule pale,
Oh yes.
Say, that is there.
waseme IPM yule pale.
Oh yes.
IPM is there.
Pokea vizuri in the name of Jesus.
I receive in the name of Jesus.
Receive it in the name of Jesus.
Kibali kikiondolewa, tembea staili yoyote ya misi unayojua, watamuona bibi anapita hapo.
When the favor is moving up, you can move everywhere.
Watu wanasema huyu vipi huyu mama? Yaani ni binti mdogo lakini wanakuona mama. Kumbe tayari katika ulimwengu wa roho wameshachukua kibali chako.
In the spiritual realm, they are ticket.
Wanangu, kuna wengine mlitakuwa mwe nje nchi sasa.
Oh yes, Dad.
Kuna wengine mmetumiwa mpaka ticket safari ya kuendeka.
Amen.
Kuna wengine mko hapa mlitumiwa mpaka barua ya kwenda huko nje, hamkuweza kwenda.
Oh yes. Oh yes.
You not go.
Mwanangu, hujachelewa.
You not.
Oh yes.
Unataka kuuza nini bila kibali wewe? Unataka kuuza kitu gani? Huna kibali. Yatadoda tu mandazi.
Yes.
Ndio maana wenzio mnapangana hapa, maduka Kariakoo pale mmepangana hapa, watu wanaingia maduka mengine, lako waingii. Kuna lazima uwe na mvuto. Sasa wachawi wanafanyaga X. Kwa wale mnaonifuatilia Facebook page, nimefundisha sana haya mambo.
Yes.
Wanabadilisha, Wanakuangalia binti huyo, okay, angalia. Pengine mna nyota au star. Toka, ngoja nikwambie kitu. Mwanadamu yoyote anayezaliwa, Mungu anaweka kibali ndani yake. Sasa kukua na kukitunza kile kibali ni kitu kingine. Naeleweka?
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Mathayo, Yesu alipozaliwa zamani za kale huko Herode, I don't know, huko huko,
The scripture says, when Jesus was born,
Biblia inasema mamajusi waliona nyota.
and the Bible says that see the star, every moment
Kwa sababu kila mtoto anayezaliwa lazima nyota yake inawaka.
it will be a star shine.
Mwanangu, unapoona mtoto kazaliwa anamwaga udenda, baba baba baba, kuna vitu vilifanyika mama yake akiwa na mimba. Siwezi kuamini eti Mungu anasema kila nilichokiumba ni chema sana, alafu chema sana mtoto anazaliwa jicho moja hana.
Everything has been created is good.
Mtoto anazaliwa kaunganika pua. Mtoto anazaliwa yuko kiwete. Mwanangu, kuna kitu kimefanyika. Ndio maana kuanzia leo nitakuwekea kiapo.
It's something for today I give you somebody will destroy.
Atakayejaribu kukuangamiza wewe, aangamie yeye in the name of Jesus.
Destroy in the name of Jesus.
Wanaharibu.
They are destroyed.
Halo, niko na mtu mmoja siku leo.
Am I somebody to somebody?
Kibali chako ulichopewa na Mungu kiko wapi?
Your favor that you have been given to God, where it is.
Kila mtoto anayezaliwa anakuwa na nyota, anang'aa, anavutia, anapendwa.
Every woman, it will be you have a star. It will be shine. It will be attracted. It will be loved.
Nani anamchukia mtoto wewe? Hata mchawi anajikuja, hey jamani, mtoto anapendeza. Huku anamchukia, lakini lazima acheke. Ndio maana ulipozaliwa kuna watu walikuja nyumbani kwako. Ulipomzaa mwanao hukuona watu walikuja. Maandiko yanasema Yesu alipo, naongea na mtu mmoja siku leo.
Am I speaking someone?
Maandiko yanasema Yesu alipozaliwa,
The scripture said when Jesus was born,
mamajusi walikuja kutoka mashariki.
the Jewish come from the east.
Unajua mamajusi? Mamajusi ni wachawi. Mamajusi ni washirikina.
They imagine wished.
They are witch. Ni wachawi, ni washirikina, ni watu wa kafara, ni watu wa, mamajusi ni watu ambao wana uwezo wa kuijua nyota ikiwa ndani ya tumbo la mwanamke.
They are wished.
Yaani watu wanakuangalia hivyo wanamuona mbunge.
Magician.
Watu wanaangalia mimba wanaona diwani.
Yes.
Watu wanaangalia mimba wanamuona rais. Watu wanaangalia wanaona waziri. Kwa hiyo mamajusi ni wasoma nyota.
It's our lady the stars.
Kwa kitendo cha Yesu kuzaliwa, wameanza kulala tena.
When Jesus was born,
Kwa kitendo cha Yesu kuzaliwa,
the moment when Jesus was down,
mamajusi wakaja.
the witchcraft came.
Maandiko yanasema nyota ilionekana mashariki.
And the scripture says the star was in the east.
Manake walikuwa mbali, lakini kwa uwezo wa kichawi waliweza kujua kuna sehemu kuna mtoto kazaliwa.
They were far. By the witches came. There is a place where the child was born.
Na nyota huwa haifi.
And the star was not dead.
Nyota huwa tu inafichwa au inaibiwa au inawekwa kwenye mashimo au inawekwa makaburini.
It will be hidden. It will be stolen. It will be in a tub. It will be in a grave.
Ndio kazi niliyotumwa Jumapili ya leo, kukurejeshea nyota yako.
But the work that give you your star.
Mtu mmoja aseme aah!
Somebody say, yeah.
Wakaja mamajusi.
The witchcraft came.
Nilikwambia hii nyota, nyota namba 2 ni nyota ambayo huwezi kuichukua mpaka mtu afe.
The star too.
Kwa walipofika pale kwa Yesu, wakafika kwa mtoto, wakaikuta nyota namba 2.
When they come to Jesus and they come to a child and they see the star, and that's the truth stars, you cannot steal it until you die.
Hii nyota namba 2 huwezi kuichukua mpaka mumuue mhusika. Ndio maana kuna watu wamekufa leo, lakini bado wanaonekana Mwanza, anaonekana Tabora, anaonekana wapi?
And that's why people they die. Yes. Yes.
Kwa sababu nyota ili uichukue lazima mumuue kwanza. Kwa wanakuua, wanachukua ile nyota.
Yes.
Nyota namba 2. Kuna nyota nyingine ambayo hiyo nyota huuawi, ile cha moto unakiona. Na kuna nyota nyingine namba 1 ambayo hii nyota namba 1 ndo yale matoto unayonaga kwenye maduka ya kina fulani pale Kariakoo, yanamwaga udenda kwenye maduka. Ule udenda ndo hela ile. Huo udenda unaomwaga wewe kitandani kwenye shuka, huo ni mtihani.
Mm.
Waonagi kwenye maduka, waonagi.
Really?
Unakuta yule mtoto anaheshimika kaka. Anatunzwa, anawekwa pale, anaangaliwa. Chochote anachotaka, hata akisema yuko Kariakoo, anasema mimi nataka chips za Magomeni. Dereva anatumwa mbio. Pigwa kibao, kimbia na bodaboda kalete chips haraka. Kimbia haraka. Kwa sababu unavyomfurahisha vile ndio udendo unafanyaje? Ndio hela inaingia. Hawafungui maduka wale mpaka yule msukule aingie, wawashe maudi, wafanye vitu vyao, ndio wanafungua duka. Hata utake mzigo, mke wangu mimi ni designer.
Hata unaniona kwani unione hii?
Yeah.
Designer gani? Wewe unione nilivyowaka.
Amen.
Unataka mpaka nisubiri uniambie? Najiambia mwenyewe hapa. Useme amina ubarikiwe.
Say amen and be blessed.
Siku moja nimemshindikiza, tunaenda huku, nikamwambia wapi twende huku, tunaenda kuchukua vitambaa vya mteja, nataka share, ambia twende. Tulipofika pale, yani tumesutuko wateja sijui 40. Anasema ngoja kuna kitu narekebisha humu ndani. Sasa mimi ni prophet, nikatulia kimya. Nilipoangalia katika ulimwengu wa roho, namuona ndo wanamtoa yule msukule, wanamweka kwenye kiti chake. Ananyoshwa uji kwanza, analishwa aba maharage baba, wanakimbia mbio kwenda kuleta maharage, wanaleta, wanamlisha. Yani hatakiwi kukerwa, anatakiwa anyenyekewe. Kwa ninyi wateja kaeni huko nje hata 100 duka lifunguliwe. Ni kanuni. Tayari yule mtoto ni msukule, lakini inatumika nini? Nyota yake. Kuna watu kwenye familia, mwanangu, kaka yenu mkubwa alitolewa. Kuna watu leo duniani ni kama hawaeleweki. Amesoma mambo yaendi, unaanzisha kampuni haiendi, kila unachokifanya hakiendi. Kumbe kuna mwenzenu katika familia amewasaliti. Alikwenda kaambiwa, bana wewe hela yako iko kwa fulani. Kwani si ndio kwa Yohana? Unaambiwa kabisa hela yako ni ndugu yako. Ndio maana hao unaona wamefanikiwa kwa njia za kichawi. Hawezi kumtoa babu, anamtoa mtoto, anamtoa mke, anamtoa mama, au anamtoa baba. Kuna watu mnatumikishwa. Hayo unakula maharage uko boarding mwanangu. Kila siku maharage uko boarding. Uko boarding mpaka leo, uko boarding, una miaka 40 uko boarding bado. Ni kawaida hii. Uko tayari tufungue mambo leo?
Are you ready to open things?
The way anapomwaga udenda ndo wateja wanafanyaje? Wanaingia. The way yule mtoto anapomwaga, nenda kayaone Kariakoo pale yamejaa maduka yote yale ni mtihani. Na kuna wanaoonekana na kuna wengine wafanyaje? Hawaonekani. Hiyo inategemea mganga anakwambiaje. Unataka umuone, anayeonekana ndo analeta hela zaidi. Kwa hiyo mtu yuko tayari afedheheke. Kwa sababu ile sio siri ile. Watu wanajua kabisa huu ni msukule, upo kwenye duka. Kwa hiyo amekubali kutumia nyota ya mwanae. Kaambiwa hela yako hii hapa, ukitaka kuwa tajiri hela yako hii hapa. Ukitaka ili duka liuze hela yako hii hapa. Ukitaka supermarket yako hela yako hii hapa. Nenda Mikocheni pale utanielewa. Nenda pale Mikocheni, kuna sheli pale, kuna jamaa anapigaga makelele pale. Mtu kamsaliti ndugu yake ili awe na sheli, ndugu yake kawa zezeta. Anampa chochote, kuna wakati anampa gari, nataka Land Cruiser, nataka Land Cruiser. Ambia okay, sawa, sawa, sawa brother. Anachukua Land Cruiser mpya showroom anampa, anaivunja. Kesho anasema nataka Ice T T T T T T T T. Ya, akatai. Wala hutakiwi kumkera, yani anachoomba mpe. Lakini wewe unavyompa, anavyofurahi, ndio ile anafanyaje? Inaingia. Maisha ni siri. Leo unaishi hayo maisha ya aibu. Hayo maisha unayoishi ni aibu, hata kula ni mtihani. Unabangaiza. Biashara gani? Usinibishie IPM. Biashara gani mwanangu unayoifanya? Nenda mbele. Nijibu. Nijibu. Ni shughuli gani mwanangu inayokuingizia kipato? Unasema namshukuru Mungu, niko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Yesu ni Bwana, nitaenda mbinguni, lakini mambo yangu yanaenda. Shughuli ipi? Alafu watu wanakuambia, unajua IPM nyie mnafundisha tu kufanikiwa, hamfundishi kwenda mbinguni. Hivi unajua kwenda mbinguni ni kufa? Nikiwaambia sasa hivi hapa twende mbinguni, mtakuja mbele hapa. Nani mwenye moyo kama wa Simeoni? Nani? Nani mwenye moyo kama wa Simeoni hapa? Nani? Maandiko yanasema Simeoni, Roho Mtakatifu alimwahidi kwamba hautakufa mpaka umuone Masihi.
The Spirit promise until you see the Messiah.
Alafu akakaa anapinda tu, umri unaenda anapinda tu, hafi, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Hafi, Simeoni anaishi tu mpaka Yesu akazaliwa. Alipozaliwa maandiko yanasema Simeoni akaenda akambeba mtoto.
Simeon is God, and you hold your child.
Alipombeba mtoto akasema hakika, alikuwa na ndevu nyingi hadi hapa, akasema hakika Mtoto huyu ameteuliwa na Mungu. Mbarikiwe nanyi nyote. Maneno aliyofuatia alisema hivi: sasa waweza kumruhusu mtumishi wangu aende kwa amani. Unajua maana yake hiyo? Anamwambia Mungu, nilikwambia nataka nimuone Yesu, nimemuona, niue. Aya, njoo nikuue hapa. Kwa sababu mtumishi wa Mungu, watu tukifundisha haya mambo wanakuwa hawaelewi. Watu wamefungwa. Tuna watoto wanatakiwa waende shule. Wokovu wa kiumasikini hautakiwi kwako. Unatakiwa uwe mwokovu, utende mambo mema, ufunge, uombe, usali, umwabudu Mungu, uende kanisani, saidia yatima, saidia wajane, furahi, lakini na mfukoni pawe vizuri.
Amen.
Natangaza ushindi, natangaza ushindi.
I proclaim the victory.
Pokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Useme wote kibali.
Say the favor.
Kiko wapi kibali chako?
Where is your favor?
Wamebadilisha nyota yako. Sababu huwezi kuondoa kibali kwa mtu bila kuchukua nyota yake.
Till the story of they are changing.
Wamebadilisha. Maandiko yanasema wakaja wale mamajusi,
Scripture says the witch come and they see the Jesus and they go to the pole
wakamkuta Yesu, wakarudisha majibu kule, wakasema hii nyota haiwezi kuchukuliwa mpaka auawe Yesu.
and they said this star cannot until Jesus will die, and says killed.
Wakasema muueni. Usiku ule ule Yusufu na Mariamu akatokewa na akatokewa na malaika, akamwambia Yusufu, kimbia nenda Misri.
And that night, and Jesus went there and they appeared with the angels and they said, Joseph, go to Egypt.
Akachukuliwa Yesu akiwa mdogo, akakimbizwa Misri.
And Jesus was told to go to Misri in Africa.
Misri ni Afrika. Kumbe Yesu amelelewa Afrika.
Jesus was here.
Tumemlea Yesu.
We are still
Kama tumemlea, hatuwezi kumwita leo afanye jambo alafu asifanye jambo. Umeanza kunielewa?
We are, if you are,
Nasema kama tumemlea, hatuwezi kumwambia aachilie baraka leo isiachiliwe baraka.
yes, yes.
Kama amelelewa Afrika Yesu, leo lazima nyota yako itarejeshwa.
Today star.
Mmoja aseme ah!
Somebody say yes.
Kumbe Yesu alizaliwa, alilelewa Afrika.
Jesus was taken in Africa.
Alo, mwambie mwenzio, kumbe nilikuwa sijui. Mwambie kumbe nilikuwa sijui.
Yeah. I didn't know.
Mwambie kumbe nilikuwa sijui.
I didn't know that.
Alilelewa Afrika.
Yes, but yeah.
Maandiko yanasema mpaka mfalme alipokufa ndio Yesu akachukuliwa tena akafanyaje?
The scripture says until the king will die, to go back, to go back, to go back.
Akarudishwa. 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 Lakini kwanza alikaa Afrika.
Living in Africa.
Maana kumbe Yesu amekanyaga Afrika.
Jesus is living in Africa.
Tumemlea Afrika.
We are not fearing Africa.
Ametawazwa Yesu Afrika.
It's been in Africa.
Maana alikuwa ni mtoto bado.
Yes.
Amecheza Afrika.
It's been in Africa.
Maana hawezi kucheza peke yake.
Never
Wako watoto wa Kiafrika ambao Yesu alicheza arabasaka baya.
Yes.
Hii neema na iachilia leo isije peke yako juu yako, ije kwa watoto wako, ije kwa familia yako, ije kwa jamii yako.
For you. It could be family. It could be a ministry.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Nyota yako iko wapi?
Where it is your star.
Kila mtoto
When a child was born, it will be loved.
anapendwa. Mwanangu, zamani ulikuwa unapendwa, sasa hivi ikoje?
It will be loved and whereas,
Mbona kila mmoja anakukataa? Kibali kiko wapi?
where it is your favor, where it is your shine, the scripture, when Moses appeared,
Ile nuru yako iko wapi? Maandiko yanasema Musa alipotoka mlimani, paji ya uso ikafanyaje? Kwa nini using'ae wewe?
yeah.
Niachilie ng'ae.
When I receive it, yeah.
Naangalia wanapopokea. Huku bado. Niachilie ng'ae.
Can I receive it?
Pokea, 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 pokea.
Receive it. Receive it.
Receive in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Walipofika kwa Yesu wakamkuta mtoto, wakaambiwa hii nyota bwana ni nyota namba 2, uchukui mpaka uue.
When they are meeting with Jesus and they see a child, a boy, and this is star was also. You can never be this killed.
Ikatoka oda kwa mfalme, imetoka oda kwa kuzimu kwamba ichukuliwe nyota yako.
It will be It will be stolen with star.
Sitolala mwanangu, nimewambia na siku 40 siwezi kulala.
You can never sleep. I have a 40 days. I can never sleep.
Acha nimtii huyu Mungu.
I can never.
Mimi sio mzee mwanangu, bado ni kijana mimi, na uwezo kupiga goti hapa, na uwezo kupiga goti.
I cannot ever work. I am a young. I can sleep. I can kneel down there.
Sitaki maneno, nataka matokeo, ili usijute mwanangu kwamba nilifunga safari nikaenda Dar es Salaam nikamkuta IPM, lakini mambo hayajatokea.
I know the word. I want to be able so that you can yes. Yes. Yes.
Sitaki itokee hiyo.
Yes.
Umekuja arabashaka babaya.
Yes.
Maandiko yanasema Yusufu na Mary wakamchukua mtoto wakamkimbiza Misri.
The scripture says, and Joseph and Mary, they brought Jesus to go to ministry.
Aha. Kumbe kuna watu wamekufa sio kawaida. Kumbe kuna watu wamekufa sio kawaida.
There are people died, it's not normal.
Kuna watu leo mnaishi sio kawaida.
Yes.
Mnafanya kila mnaloliweza.
Yes.
Alafu hii nyota nyingine namba tatu.
Yes.
Hii ni nyota ambayo inachukuliwa nyota yako, alafu unapewa kitu cha ajabu.
Mm-hmm.
Kwa mfano huyu mtu huyu nyota yake ni ya mchicha. Alafu wewe nyota yako leo ni ya kuwa na supermarket nini whatever. Inachukuliwa nyota ya mchicha, unapachikwa, au nyota ya genge, unakuta mtu kasoma chuo kikuu pale Dar es Salaam. Kasoma kaka yule hadi chuo kikuu, anakuambia niko nafanya fanya bustani hapa. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Msiba ukaka.
Msiba.
Unafanya bustani. Chuo kikuu unafanya bustani. Aya, bustani hiyo ni ya matuta mawili, sio bustani. Sasa mimi sinalima, wewe utaniambia nini mimi? Mimi nalima. Nalima Iringa, Ruambu ni pale. Nalima matikiti, nalima vitunguu, nyanya, najua. Unatakiwa ulime. Sisi tunaenda kulima kule heka 10, heka 13, lima matikiti heka 15. Watu wakasema wamekuja Freemason, nikamwambia ni kweli Simba Freemason ni kweli tumekuja. Unamaliza chuo kikuu unalima bustani. Mchicha, matunguli mawili, nisaidie, ni matunguli manini? Matuta. Na tuta, ni tuta tunalijua, tumelima viazi pia sisi. Kwani sisi ni wa Dar es Salaam. Kutoka pale tuta linaishia hapa. Na ni kubwa sana hapa kwenye bendera ya kaka. Jingine linatoka hapa linaishia hapa. Mtu kamaliza chuo University of Dar es Salaam, anakwambia nimeanza kujiajiri, analima matuta mawili. Ukimwangalia katika ulimwengu wa roho unakuta maskini exchange. Washachukua nyota ya mchicha ya mtu akutembea mtaani, wamempachika nayo, wamekwenda wamempachika mwamba yule, alafu ile yake imepachikwa na mtu.
Yeah. Mm. Mm.
Mtawatambua kwa matendo yao.
See by their deeds.
Kuna viongozi leo wanayoyaongea hayaeleweki, lakini viongozi, sisi tuna akili, tunaangalia. Unaangalia bungeni mle mtu anavyoongea, unaingia chumbani unatubu basi. Kwa sababu ukianza kuwaeleza nao watakuja tena usiku, watakuchomoa, wataenda kukuvua chupa, kuchome sindano ukiwa bila ganzi. Basi inabidi tu ukae kimya tu. Nakwambia ukweli kaka, unamwangalia unaambia hivi huyu kiongozi kweli ni Mungu katupa huyu? Huyu tumepewa na Mungu huyu. Unagundua hakuna. Utumbo anaotapika. Kwa kweli jamani, mimi nimeona tu niwe na wazo kama mbunge, naomba tu jamani, kwa kweli vijana wetu hawa bange iruhusiwe wawe wanavuta. Maisha yenyewe ni bange tosha. Sasa yeye ni kiongozi anataka kutufanya tutavua nguo hapa madhabahuni. Unaangalia unagundua alipata uongozi kwa njia ya ushirikina. Alikwenda kwa mganga, mganga akamwambia subiri siku 3. Nitazunguka kwenye mji, nitapata nyota ya uongozi, nitaichukua nitakupa. Ndio maana akisimama jukwani hana la kuongea. Oye! Oye! Nakumbuka mke wangu jana nilipokuwa nakula chakula maharage, akaniambia nenda tu utashinda. Na naamini ya kwamba mmenifuatilia nilipokuwa kwenye TV. Nimeongelea sana. Nimeongelea sana. Oye! Na watu wanashangilia, sio nyota yake. Kwa sababu watu wanafuata, hawafuati bodi yako. Watu wanafuata nyota yako.
Mm.
Hawafuati mwili, wanafuata kilicho ndani ya mwili.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana imetolewa hiyo. Ngoja nikwambie, ngoja, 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 tulia. Hivi hata ulichosomea ndio hicho unachofanya? Usinibishie. Kumbuka maono uliokuwa nayo zamani. Kumbuka vision uliokuwa nayo zamani. Unataka kuwa nani? Kumbuka. Swali langu, mtumishi wa Mungu, yale maono uliyokuwa nayo toka mdogo ndio ulionayo sasa hivi? Ndio swali langu. Ile vision. Si kila mmoja alikuwa na vision kwamba I want to be doctor. I want to be, I want to be, I want, I want.
Kuwa daktari. Nataka kuwa.
Yale maono yako uliyokuwa nayo toka zamani unayo? Yametimia? Kuna wengine mlitaka kuolewa na wazungu. Kuna binti moja anakaa hapo mwisho wa lami. Hataki wanaume weusi. Sio dhambi. Ndio roho yake imemtuma hivyo. Sio dhambi.
Kuna wanawake wengine the same, hawataki kabisa mwanaume mrefu. Unaambia mimi ni toro ngongoti noma, anaambia toka, toka. Anataka mwanaume mfupi hivi. Ukimuuliza huyu kaka unampeleka wapi? Anakwambia mimi namtaka. Ndio Mungu alivyofanya mioyo ya nani? Ya watu. Sasa umri ukawa unaenda. Nilipomwangalia akaja siku moja kanisani na mama yake. Nilipomwangalia hivi nikaona okay, nikaona ile kiu. Sasa alikuwa amefungwa kwao Mbeya. Kasoma mpaka chuo kikuu, lakini kafungwa, hana kazi. Huyo hao wazungu wenyewe hawapati. Nikamwekea mkono. Nikamwambia ninakuruhusu nenda mataifa. Akapata kazi Botswana. Botswana pale kuna weusi tu, akatulia. Anakuwa Botswana ni weusi. Akapata kazi Sudani. Yaani alienda hivyo, alienda hivyo mpaka akaja kukutana na mzungu wake. Yale maono aliyokuwa nayo yakafanyaje? Yakatimia. Leo ana mtoto mmoja. Kila mmoja hapo mwanangu una ndoto zako.
Yes.
Kila mmoja hapo una kitu chako ambacho ulikuwa unawishi kama Mungu nasoma nataka nifanye hivi.
Yes.
Mungu nataka nifanye hivi. Mungu nataka niwe hivi. Kimefikia wapi? Kimefikia wapi?
Where?
Umeishia pesa. Samani ni kazi tu, lakini haikuwa maono yako. Unataka kutoa 500, boda boda kaja, wewe bwege toa, nataka nitoe. Unatukana na maboda boda. Kitu ambacho haikuwa vision yako. Haikuwa vision yako mwanangu. Kibali kikipotea ni mtihani.
Yes.
Utafanya kitu gani kiende? Utafanya shughuli gani iende? Utafanya nini? Na kampuni, hiyo kampuni haiwezi kwenda bila kibali. Na kibali sio jina lile. Kibali ni wewe.
Yes.
Ndio maana wewe umetoka huko, kuna mtu unamtaka umuone, umeniona si ndio?
Yes.
Sio jengo hili. Mwanangu, mtu anatengenezwa. Mtu anafanyaje?
Anatengeneza.
Anatengenezwa. Ulitengenezwa ukaharibiwa. Natakiwa nami nikutengeneze usimame.
I want you to stand.
Kibali kikishaondoka mpaka ndugu anakuchukia. Kibali kikishaondoka hakuna anayekutaka. Na ukiwa na kibali unakuwa na mvuto. Ndoa lazima ina mvuto. Yaani wakiweka picha yako na mke wako, wakiangalia watu wasema wow. Hao watu jamani hawa wananibariki. Lakini ikiwekwa picha yako na mke wako, hawa vipi? Hawa vipi hawa? Yaani watu wanashangaa. Yaani wanakuchukia. Hawakujui, wanachukia tu picha. Kibali kimefanyaje? Kibali kimefutika, hakipo. Narejesha leo.
I receive.
Hapo imeanza narejesha leo.
I see.
Haya, tunajuaje kama wame exchange? Tunajuaje?
How do we know?
Tunajuaje kama wamebadilisha? Wakakupeleka, wakakutoa nje ya reli. Afu wakakuruhusu ufanye kitu ambacho kibali tu. Maandiko yanasema Yusufu akaota ndoto.
The scripture says Joseph was have a vision.
Kila mwanadamu chini ya dunia lazima awe na ndoto. Lakini wengi wenu mnaharibiwa kwa sababu ya kuisema ndoto yako. Jifunze siri. Yusufu kwa nia njema akijua ndugu zangu hawa aliyeniwekea sumu mimi sio mtu kutoka mbali, ndani ya familia. Na ni sumu, ni sumu. Nanyeshwa sumu ndugu yangu. Kisa imani tu. Mimi naamini hiki, yeye aamini hiki, anaamini hiki, unawekewa sumu. Ndugu zetu wanatuumiza sana. Na inakuwa vigumu kuamini kwamba wanatuumiza kwa sababu ni ndugu zetu. Ngumu sana. Mimi kila siku nawaambia na nawaambiaga haya mafundisho nikiwafundisha sana, mnaweza kusema IPM ana roho mbaya. Don't trust people. Mungu aliposema niaminini mimi, hakusema muamini Mungu na bibi.
Siamini watu.
Hakusema hivyo.
Yeah.
Yusufu akaota ndoto.
Joseph had a Vision.
Akawaambia ndugu zake, akamwambia na baba yake, akamwambia na mama yake.
He tell his brother. He tell his father. He tell his mother.
Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nataka ndoto yangu leo itimie.
Say, Lord Jesus, I want my vision today. It will be rich.
Wamechelewesha tu ila itatimia.
They'll be delayed late, but it will be a peace.
Sijaona mkono juu. Nasema Bwana Yesu, ndoto yangu nataka itimie.
Say, Lord Jesus, my vision, I want to be rich.
Wamechelewesha ila itatimia.
They'll be delayed, but it will be happen.
Itatimia.
It will be big. It will be happen.
Itatimia.
It will be happen.
Itatimia.
It will be happen.
Itatimia. Sema amina.
Say amen.
Sema tena amina.
Say amen.
Yusufu akaota ndoto,
Joseph had a vision, and he tell his brothers, and I had a vision.
akawaambia ndugu zake kwamba nimeota ndoto 1 2 3, nimeona vitu vimeinama namna hii, na nimeona nyinyi mkinisujudia, hata baba amenisujudia, hata mama, hata mjomba, hata shangazi na watu wengi.
Yes. I see something kneel down. And I see you sitting down. Even my father kneel down. Even my mother. Even my brother. Even my aunt. And other brothers.
Baba yake akauliza swali, hata mimi baba yako nitakusujudia wewe?
And his father asked a question. Even me, but my father, I can help
Umeelewa? Umeelewa? Kumbe kuna wazazi pia wanaingiwa na ubinadamu kwamba mwanangu awe na hela kuliko mimi, mwanangu awe na cheo kuliko mimi.
you.
Baba huyu sio huyo rafiki unasema, you know, she's my best friend, tumetoka mbali sana, namwamini mno Lucy, si ndio Lucy?
Huyu ni rafiki yangu wa karibu.
Lucy naye anakuambia subiri nitakuonyesha. Huyu ni baba mzazi, anaumia mwanae kumwambia mambo mazuri. Wewe unaowaambia hao wana upendo gani na wewe? Narudia hii statement leo, hakuna anayekupenda. Trust, na niamini mimi, hakuna anayekupenda, hayupo.
Nobody love you. Nobody love you. Nobody loves you.
Narudia tena, hakuna anayekupenda.
I repeat again. Nobody love you.
Amini haya maneno, hayupo. Watu wanakuja karibu yetu,
People come closer to us.
kuna vitu wanataka.
They want something from us.
Watu wanakuja karibu yetu, kuna vitu wanataka.
People come closer to us. They want something from us.
Nitalia sana Lilian akifa.
I've been cried when he died.
Atalia sana Lilian mimi nikifa,
She cried very soon when I died.
kwa sababu nimelala naye huyu kwenye mchanga.
Because I slept in the sand.
Alinikubali kama nilivyo.
He accepted me as I am.
Sura imeharibika, hakuna kitanda, hakuna godoro.
Like I am. No, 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 no.
Pamoja na kwamba kuna wakati namkosea, najua ni mke wangu, lakini najua thamani yake, kwamba nimetoka naye mbali.
Even something I did wrong to her. Even she's my wife. But I know the value where we came.
Alinikubali nikiwa sina.
She accepted me where I have nothing.
Sasa hivi nikimnunulia renji, msione ni sifa, na nitamnunulia tu katika jina la Yesu Kristo.
But now today when I brought her, it is only a proud. I brought her in the name of Jesus.
Mheshimu sana rafiki anayekuheshimu ukiwa huna kitu.
Yes.
Mheshimu mwanamke anayekuthamini ukiwa huna kitu.
Yes.
Ukimnyanyasa huyo ni laana. Leo kuna wanaume wamekuwa vichaa.
Yes.
Of course siwezi kupokea amina ya mwanaume hapo, wala siitaki na wala unitishi. Na ukitaka kareti njoo mbele hapo. Kamrudie mke wako muombe msamaha, uone kama kaka hatoinuka. Kama amekulaani Mungu, mimi ni nani naweza? Nijibu. Kama Mungu mwenyewe amekulaani, mimi ni nani? Tusiwanyanyase hawa wanawake. Tumetoka nao zero, wametukubali. Unajua kaka ni hivi unanielewa wanaume, lakini unajua ni ngumu mwanamke pini kama hii kukukubali afu una kitu.
Amen.
Simama pini. Haya basi sio pini. Auzi. Tena hapa alikuwa zaidi ya hapa. Nikakomba duka lake, alikuwa na maduka. Nikamwambia Mungu kasema lete Zoela, akaleta. Nataka kujenga, nimemfilisi. Nikakomba, she don't care. Ananipa tu. Na tayari mimi nilikuwa nishafanya tayari dua zangu zile, anipende sana. Kwa anakubali tu, sawa sawa. Hivi lazima unaroga. Sasa utamwacha mtoto mzuri kama unaroga. Akanikubali, sina mimi nimemkuta ana kitu, mimi sina kitu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nina washirika 10. Yesu anaenda, Yesu amenituma niwapeleke watu mbinguni.
Amen.
Yeye na maisha yake, ana shughuli zake, akanikubali kama alivyo. Sasa kwa nini mimi simheshimu huyu?
Kweli.
Leo nimepata viela, naanza kumdharau, nachukua wanawake wengine na kuwa malaya mbwa barabarani huko. Alafu namuacha huyu, naenda kuoa mwanamke mwingine. Kisa matiti yameshuka, makalio yamepooza. Asi umeshamzalisha. Umemzalisha na watoto wanne, unamwona hafai, unatafuta dogodogo.
Ndio leo kuna wanaume wanaongea wenyewe, wasameheni tu, ni mbingu hiyo.
Yes.
Hapo siwezi kupata amina. Kaa hapo, kaa. Jamani, hiyo sio mimi, nilipitiwa tu. Sababu sipati amina yoyote. Miamba inaniangalia tu hivi. Unajua IPM unazingua, unajua unatuangusha, unajua. Leo kibali chako kinarejea tena.
Your favor it will be real.
Narudia, kibali chako kinarejea tena.
Your favor it will be given.